Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Mimi naitwa Faraja Esau Kamendu, ni mwenyekiti wa RAAWU tawi la SUA. Tumekuwa na semina ya siku mbili ambapo siku ya kwanza ilihusisha waajiriwa wapya na wanachama wa RAAWU, lakini leo imehusisha wafanyakazi wote. Wito wangu kwa waajiriwa wapya, ninawaalika kujiunga na chama cha wafanyakazi mahala pa kazi RAAWU kwa sababu ya umuhimu wa chama cha wafanyakazi. Ndani ya siku mbili za hii semina tumetoa maana ya chama cha wafanyakazi RAAWU na ni kwa nini mtu ajiunge RAAWU na sio chama kingine na manufaa yanayokuwepo ndani ya chama. Kwanza, chama ndio kinachokusanya watu kuwa na sauti ya pamoja ya kuzungumza na mwajiri. Kwa hiyo chama ni daraja kati ya mfanyakazi na mwajiri. Kwa hayo machache, natoa wito wa kuwaalika wafanyakazi wapya wa kada zote walioajiriwa chuo kikuu cha SUA kujiunga na chama cha wafanyakazi RAAWU. Ni kweli kwa siku ya leo tumelenga hasa kwa mafunzo ya kuandaa wastaafu watarajiwa, na ndio maana utaona mada yetu ya kwanza tulikuwa na Wazalendo SACCOS ambao walikuwa wanazungumzia fursa zilizopo ndani ya Wazalendo SACCOS, maana ni zile fursa ambazo hazitamuumiza mtumishi wa umma. Lakini vile vile tulikuwa na watu wa UTT AMIS ambao tulikuwa tunaelezea juu ya uwekezaji, namna gani mtumishi wa umma anaweza akawekeza. Lakini mwisho tuna semina ya kustaafu. Kwa nini kustaafu? Kila mtumishi anayeajiriwa tunasema siku unaosaini mkataba wa kazi ndio unatakiwa utambue kwamba kuna siku utaondoka, utakuwa mstaafu. Lakini baada ya kufanya utafiti kama chama mahala pa kazi, tukagundua kwamba kuna changamoto au mapungufu kwa wafanyakazi wengi hawana hiyo elimu ya kustaafu. Na mwisho sasa wakisha staafu inakuwa ni changamoto kwao namna gani kuweza kukabiliana na mazingira mapya ya uraiani ambayo hawakuwa nayo awali. Kwa hiyo lengo kubwa tunaandaa hii semina tuwatayarishe sasa watumishi wetu ili wakistaafu wasione yale mapungufu sana kati ya kuwa kazini na kustaafu, na hata kama kuna mapungufu machache wajue ni namna gani watakavyoyakabili ili wawe na muda mzuri wa kuishi na kuendelea kufurahia maisha wakati wa uhai wao.
Kwa majina naitwa Agnes Brown, ni katibu wa chama cha wafanyakazi wa taasisi za elimu ya juu, sayansi, teknolojia, habari, ufundi stadi na utafiti RAAWU. Kwa kweli tumeandaa mafunzo hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa ajili ya wanachama na wafanyakazi wote, na hasa wafanyakazi ambao ni waajiriwa wapya. Kwanza kabisa tumeweza kutoa mafunzo ya uelewa kwa wafanyakazi ili waweze kuzijua sheria za kazi mahali pa kazi, kusudi waweze kufanya kazi katika misingi stahiki, waweze kwanza kujua, waweze kuwajibika na waweze kujua haki zao. Kwa hiyo tumewaelimisha kuhusu sheria za kazi, lakini pia tumewaelimisha katika masuala mbalimbali ya chama, na pia tumewaletea wawezeshaji kuhusu masuala ya uwekezaji, kwa sababu tunaamini kwamba mfanyakazi anapokuwa mahali pa kazi atapata mshahara, lakini je, ile pesa yake ataitumiaje? Maana wengi ni vijana. Kwa hiyo tumeweza kuwapa hiyo elimu ili waweze kuwa katika misingi, na tukamalizia na somo zuri sana la maandalizi ya kustaafu. Tunaamini kabisa mstaafu ni mfanyakazi yeyote yule. Sasa ndio maana tumeweka mada za uwekezaji ili akiwekeza akiwa bado ana umri mdogo, atakapokuja kuwa amestaafu kwake itakuja kuwa ni rahisi, tutakuwa tumemrahisishia. Kwa hiyo elimu tutakuwa tunaitoa mara kwa mara ili kuwajenga wafanyakazi wasikute kwamba rasilimali zao wanazipeleka sehemu ambayo sio sahihi. Lakini zaidi tumeweza kuwaalika wale ambao ni wafanyakazi wapya, waajiriwa wapya, wajiunge na chama chetu cha wafanyakazi RAAWU. Chama chetu kinatetea maslahi ya wafanyakazi. Kwa hapa Chuo Kikuu SUA tuko kwa miaka mingi, na hapa tulipo RAAWU imefikisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo tunao matokeo mazuri sana. Tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana, tumekuwa tukishiriki katika meza ya majadiliano na rais katika kutetea maslahi ya wafanyakazi.
Kuna wakati tunakuwa kuna maboresho ambayo yanaendelea, tuseme kuna maboresho sasa hivi tuko kwenye maboresho ya kodi. Tunakuta kwamba mfanyakazi amekuwa akikatwa kodi katika mshahara wake, lakini mfanyakazi yule yule akitoka nje akienda dukani unakuta ile bidhaa ina VAT na anakatwa tena. Lakini tumeweza kukaa kwenye meza ya majadiliano na ambayo majadiliano yanaendelea kwa muda huu wa kuomba basi walau yale makato yapunguzwe kufikia kwenye single digit. Lakini sisi kama chama cha wafanyakazi tumekuwa watetezi na tumekuwa msaada na tumekuwa mstari wa mbele katika kufanikisha maslahi ya wafanyakazi katika nchi yetu, hususan hapa katika taasisi hii ya SUA. Kwa hiyo tunakaribisha sana wale wafanyakazi, sio tu wapya, lakini wapo ambao hawajajiunga, wapo waliokuwa kwenye taasisi nyingine wamehamia hapa SUA. Tunakaribisha wajiunge na RAAWU, watafurahia kwa sababu tumekuwa na mahusiano mazuri na management, tumekuwa tukifuatilia ama kusimamia maslahi ya wafanyakazi hapa SUA.
Kwa majina mimi naitwa Haruni Lameck Kapingo, ni mwajiriwa hapa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA, na ni mwanachama wa chama cha wafanyakazi RAAWU tangu nilipoajiriwa mwaka 2008. Kwa semina yetu tuliipata kuanzia jana tarehe 18, mafunzo mbalimbali ambayo tumeyapata kupitia wawasilisha mada ambao wameletwa na chama chetu ikiwemo tawi na taifa kwa ujumla, viongozi waliokuja. Tumejifunza vitu vingi ambavyo vina mashiko kwetu sisi wafanyakazi na kwa wale ambao wanatarajia hasa kustaafu, lakini pia na wale ambao wamejiunga kwenye ajira hivi muda si mrefu ambao ni wageni bado, wapo waliohamia na wapo ambao wameajiriwa hivi karibuni. Nina tija ili semina yetu tulipata, kwa maana kwamba itainua hali ya uelewa kwa sisi wafanyakazi hasa kwenye swala la vipato. Kwa hiyo kwa mimi nimejifunza, mimi naelewa kwa sababu niko RAAWU tangu muda mrefu na tumeshapitia mambo kama haya kidogo huko nyuma na tuna uelewa mkubwa. Kwa hiyo kwa wenzetu ambao wamejiunga hivi karibuni na ambao hawajajiunga na chama cha RAAWU, kwa namna ya kwenda kuwaelekeza namna gani ya kuweza kupata faida wanapokuwa chama cha wafanyakazi, ikiwemo kuwa salama kazini, maana chama cha wafanyakazi RAAWU kimejitosheleza kama tulivyoambiwa, kina wanasheria, kina mambo mengi mbalimbali, kina wabobevu humo ndani ambao wana mambo mengi yenye tija kwa mfanyakazi. Kwa hiyo hata inapotokea issue ya kwamba kuna shida kidogo upande wa mwajiri au mwajiriwa, kuna namna bora zaidi kupitia chama cha wafanyakazi ya kuweza kusolve matatizo kupitia chama chetu cha RAAWU. Kwa hiyo kupitia hayo mimi binafsi nimejifunza na pia ninayo mengi ya kwenda kuwaelekeza vijana ambao wameingia kazini hivi karibuni namna ya kuelewa na kujiunga na chama cha wafanyakazi kwa ajili ya tija ya mafanikio katika maisha yao.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.